Mapitio ya vita ya Urusi dhidi ya Ukraine ya mwaka 2022. Tutatazama jinsi vita vya Urusi na Ukraine vilivyotokea na gharama za kibinadamu zilizogharimu za miezi 10 ya vita na mwitikio wa ulimwengu. Kuanzia mwishoni mwa Februari hadi sasa, vita vya Ukraine vimetawala ajenda ya habari ya mwaka kama hakuna hadithi nyingine. Hata kabla ya uvamizi wa Urusi kwa jirani yake, miezi ya mivutano inayokuwa ilidokeza hatari ya mzozo barani Ulaya, lakini kulikuwa na hisia ndogo ya jinsi mapigano yangekuwa na matokeo ya muda mrefu. Vita hivyo vimesababisha makumi ya maelfu ya vifo, mamilioni ya watu wamelazimika kutoka makwao na kuibua mzozo wa kiuchumi wa kimataifa. Mwishoni mwa mwaka 2021, picha za satellite ziliibuka zikionyesha msururu wa wanajeshi wa Urusi kwenye mpaka wa theluji na Ukraine, na hivyo kuzua hofu ya uvamizi. Juhudi za kidiplomasia hazikuzaa matunda, na mnamo Februari 24, Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba ya runinga alitangaza kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi kuikana na kuondoa kijeshi Ukraine. Watu katika nchi hiyo ya pili kwa ukubwa barani Ulaya waliamka kusikia ving'ora na milipuko, huku vikosi vya ardhini vya Urusi vikivamia kutoka pande nne kuu: kaskazini, kaskazini mashariki, mashariki na kusini, huku mizinga na makombora yakilenga maeneo mengi. Rais Volodymyr Zelensky aliahidi Ukraine itapambana, huku serikali yake ikitangaza sheria ya kijeshi na kuwaambia raia wa Ukraine kuchukua silaha. Katika mwezi wa kwanza wa vita, majeshi ya Urusi yalisonga mbele kuelekea miji mikubwa zaidi ya Ukraine, kutia ndani mji mkuu wa Kiev na mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv. Wanajeshi wa Moscow walichukua udhibiti wa mji wa kusini wa Kherson mapema, lakini matarajio yoyote ya Urusi ya kuchukua haraka yalizuiwa na upinzani mkali wa Ukraine. Bucha, nje kidogo ya Kiev, ikawa msingi wa kimkakati wa jaribio la Urusi kusonga mbele kuelekea mji mkuu. Hata hivyo, wakati Urusi ilipoondoa wanajeshi wake katika eneo la Kiev mwishoni mwa mwezi Machi, ikisema kwamba sasa itazingatia kuliteka eneo la mashariki la Donbas, ushahidi wa madai ya uhalifu wa kivita ulianza kujitokeza. Wakati wa ziara ya Bucha mwezi Aprili, Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu, alielezea Ukraine kama eneo la uhalifu. Kufikia Juni, Urusi ilidhibiti 1/5 ya Ukraine, ukiwemo mji wa bandari wa Mariupol ulioko kusini mwa nchi hiyo baada ya miezi kadhaa mapigano makali. Mstari wa mbele kwa kiasi kikubwa uliimarishwa katikati ya mwaka huu, lakini mwanzoni mwa Septemba vikosi vya Ukraine vilifanikiwa kuchukua fursa ya uwepo dhaifu wa Urusi kaskazini mashariki mwa Ukraine kufuatia kutumwa tena kwa wapiganaji wa Urusi huko Donetsk na muhimili wa kusini, ambapo shambulio la Ukraine huko Kherson liliwasilisha tishio. Matokeo yake yalikuwa mashambulizi ya haraka ambayo yalichukua Kremlin kwa mshangao na kusababisha vikosi vya Ukraine kuchukua tena mifuko mikubwa katika mkoa wa Kharkiv na mji wa Izium. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, eneo lililochukuliwa tena lilikuwa angalau mara mbili ya ukubwa wa London. Putin alijibu kwa kutangaza kunyakuliwa kwa majimbo manne yaliyokaliwa kwa sehemu ya mashariki na kusini mwa Ukraine. Hatua hiyo imekuja baada ya wapiga kura Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhzhia kuunga mkono kujiunga na Urusi kwa mujibu wa matokeo ya kura za maoni zilizokataliwa na serikali ya Kiev, washirika wake wa magharibi, kuwa hazina maana na kinyume cha sheria. Ingawa Putin alitangaza kwamba Urusi ilikuwa na mikoa minne mipya, akiwaita wakazi wake raia wetu milele, wanajeshi wake wiki kadhaa baadaye waliweza kurudi nyuma kutoka mji wa Kherson, mji mkuu wa kwanza na wa kikanda pekee kutekwa na vikosi vya Urusi tangu kuanza kwa vita. Uamuzi huo, maafisa wa Urusi walisema, ulichukuliwa ili kuokoa maisha ya wanajeshi wa Urusi mbele ya shambulio la Ukraine na ugumu wa kuweka laini za usambazaji kwenye jiji la kimkakati wa wazi. Lakini pia ziliibuka tuhuma kwamba Ukraine inasaidiwa na wanajeshi mamluki takriban kutoka nchi 34. Mapigano tangu wakati huo yalilenga zaidi Donbas, ambapo vikosi vya Urusi kwa miezi kadhaa vimekuwa vikiushambulia mji wa Bakhmut huko Donetsk kwa gharama kubwa, huku wanajeshi wa Ukraine wakisukumana kuelekea mji muhimu wa Kreminna huko Luhansk. Vita hivyo vimesababisha mzozo mkubwa zaidi wa watu kuhama duniani. Takriban theluthi moja wakazi zaidi ya milioni 40 wa Ukraine walilazimika kutoka makwao wakati fulani tangu uvamizi huo, huku zaidi ya wakimbizi milioni 7.8 wakielekea Ulaya na wengine milioni 6 wakiwa wakimbizi wa ndani ndani ya nchi hiyo. Umoja wa Ulaya umewapa raia wa Ukraine haki ya kukaa na kufanya kazi kwa hadi miaka 3 katika eneo hilo lenye wanachama 27. Tangu mwishoni mwa Februari, Umoja wa Mataifa umerekodi vivuko vya mipaka milioni 16.5 vinavyoacha Ukraine na milioni 8.7 wakiingia. Waliokimbia Ukraine wengi wao ni wanawake na watoto, kwani wanaume wenye umri wa miaka 18 na 60 waliagizwa kubaki na kupigana. Tuangalie upande wa gharama ya maisha. Mgogoro huo unaoendelea umesababisha gharama ya maisha duniani, huko bei ya bidhaa zikiwemo vyakula, mbolea na mafuta ikipanda. Hasa vita vilifichua utegemezi wa Uropa kwa nishati ya Urusi, wakati usumbufu wa usafirishaji wa nafaka ulisababisha kupanda kwa bei ya chakula katika nchi zinazotegemea sana Ukraine na Urusi kwa usambazaji kama huo. Athari pia imeonekana ndani ya Ukraine ambayo imepata hasara za kiuchumi na kijamii kutokana na uharibifu wa miundombinu, kuhamishwa kwa nguvu kazi na ufikiaji mdogo wa soko. Kulingana na shirika la fedha la kimataifa, pato la taifa la Ukraine GDP linatarajiwa kushuka kwa theluthi moja mwaka huu, mwaka 2022. Mnamo Disemba 2021, miezi miwili kabla ya uvamizi wa Urusi, kiwango cha mfumuko wa bei ya Ukraine kilisimama kwa asilimia 10. Kufikia Novemba 2022 ilikuwa imeongezeka hadi asilimia 26.5. Bei ya vyakula vikuu kama mkate imepanda kwa asilimia 35, wakati gharama za mafuta na usafiri zimeongezeka kwa takriban asilimia 40. Kwingine, tangu Oktoba 10, mawimbi ya mashambulizi ya Urusi yameharibu vituo vya umeme na miundombinu mingine inayohitajika ili kuweka mamilioni ya watu wa Ukraine salama kutokana na hali mbaya ya hewa. Mashambulizi hayo yameharibu zaidi ya asilimia 40 ya vituo vya nishati vya Ukraine na kuacha miji mizima bila joto na maji. Washirika wa magharibi wa Ukraine wamesema mashambulio kwenye tovuti muhimu yameundwa ili kuweka silaha katika msimu wa baridi huko Uropa. Kwa ujumla, uzalishaji wa nishati wa Ukraine umepungua tangu uvamizi huo na kushuka kwa kasi kwa nishati ya nyuklia ambayo ina nguvu zaidi ya nusu ya umeme wa nchi hiyo. Mahitaji yalipungua katika wiki ya kwanza ya vita kwa takriban asilimia 30 kwa sababu baadhi ya vinu vya nyuklia 15 vya Ukraine vilikatwa kwenye gridi ya taifa wakati Urusi ilipovamia. Huku hali ya msimu wa baridi ikianza, kumekuwa na mahitaji zaidi ya umeme, lakini kukatika kwa umeme kumesababisha familia zitumie mifuko ya kulalia ili kupata joto. Upasuaji katika hospitali umefanywa kwa tochi ya simu na watu wamejaribu kutafuta maeneo katika miji ambapo wanaweza kuchaji simu zao. Takriban nchi au maeneo 46 yameiwekea Urusi jumla ya vikwazo zaidi ya 10,000 kutokana na vita hivyo na kuifanya kuwa nchi iliyowekewa vikwazo vingi zaidi duniani mbele ya Iran, Syria na Korea Kaskazini. Nchi zikiwemo Australia, Canada, Ufaransa, Japan, Uswizi, Uingereza, Marekani na Umoja wa Ulaya zimeweka vikwazo 8613 kwa watu binafsi, 1658 dhidi ya mashirika, 92 dhidi ya vyombo vya habari na 14 kwa ndege. Kufikia mwisho wa mwaka 2022, pato la taifa la Urusi lilishuka kidogo kwa asilimia 2.5 katika hali ambayo kulingana na makadirio ya Benki ya Dunia. Sasa tuangalie msaada wa magharibi kwa Ukraine. Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa ya Ulaya yanatoa misaada mingi ya kijeshi, kifedha na kibinadamu kwa Ukraine kulingana na data inayotolewa na taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia. Takwimu zilizokusanywa na taasisi ya Kiel zinakadiria misaada ya kijeshi, kifedha na kibinadamu kutoka kwa serikali kwenda Ukraine, haswa AU na nchi za G7. Msaada wa kijeshi ni pamoja na silaha, vifaa na msaada wa kifedha wa jeshi la Ukraine. Usaidizi wa kibinadamu unahusu matibabu, chakula na vitu vingine kwa raia, wakati usaidizi wa kifedha huja kwa njia ya ruzuku, mikopo na dhamana. Kwa ujumla, Marekani imetoa takriban euro bilioni 47.8 sawa na dola bilioni 50.3 za msaada wa kijeshi, kifedha na kibinadamu kwa Kiev, na karibu nusu zikitolewa kwa msaada wa kijeshi. Taasisi za Umoja wa Ulaya kama vile Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, Tume na Baraza la Umoja wa Ulaya na Kituo cha Amani cha Ulaya zimetoa msaada wa euro bilioni 35 kwa Ukraine, hasa katika mfumo wa usaidizi wa kifedha. Uingereza ni mchangiaji wa tatu kwa juu wa msaada wa Ukraine na euro bilioni 7.1 zilitolewa kati ya Januari 24 na Novemba 20. Tuangalie silaha zilizopo kwenye vita. Vifaa vya kijeshi vya magharibi vimechochea mashambulizi ya Ukraine kaskazini mashariki na kusini na kuisaidia kurejesha maeneo makubwa. Muhimu miongoni mwao umekuwa ni mifumo ya roketi ya mifumo ya artillery Ya juu inayotolewa na Marekani au HIMARS pamoja na GMLR ni mifumo ya roketi ya uzinduzi mingi inayoongozwa. Wanapata usahihi wa ajabu wa mgomo. Katikati ya Disemba, Marekani pia ilikubali kutuma betri ya kombora la Patriot nchini Ukraine. Mfumo wa makombora ya kuongozwa kutoka ardhini hadi angani ni mojawapo ya mifumo ya ulinzi wa makombora ya anga inayoendeshwa kwa upana zaidi na ya kuaminika, kulingana na Tom Karako, mkurugenzi wa miradi wa ulinzi wa kombora katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa. Uwezo wa ulinzi wa kombora la ballistic la ukumbi wa michezo ungekuwa na manufaa ya Ukraine katika ulinzi wake dhidi ya makombora ballistic ambayo yameharibu miundombinu muhimu na ya nishati. Kinyume chake, Urusi hivi majuzi imekuwa ikichukua fursa kinachojulikana kama kamikaze drones kuleta uharibifu mkubwa, kutuma volleys yao kuelekea miji ya Ukraine na nafasi za kijeshi. Serikali ya Ukraine imeishutumu Iran kwa kuipatia Urusi ndege zisizo na rubani za Shahed za bei ya chini ambazo hubeba vichwa vya vita vya kilo 40 na zimeundwa kuruka chini, hivyo kukwepa rada. Iran imekanusha madai hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nini mtazamo wako? Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Dunia inataka amani, lakini Marekani na Umoja wa Ulaya wao hawataki amani, wanataka vita viendelee, ndio maana wanaendelea kutoa misaada. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Asante.